So hizi mnaona mamifereji haya. Sasa hii inatuonyesha pressure ya maji kwamba mpaka maji yakiwa yana msukumo wa namna hii, manake yana nguvu ya kutosha. Kwa hiyo hapa manake ukiwa unalima unajua ukiapa direction haya maji ya kuingia kwenye shamba yanaingia kwa uhakika, kwa sababu kuna tofauti ya unavyolima mpunga kwa kutumia maji yanayotiririka. Ushasikiaga neno kutiririka? Kutiririka ni ule mchuruziko, yani vimaji vinachechemea kwenda shambani. Hapa sio maji yanayotiririka, ni maji yanayomiminika, yani uhakika. Na unaona hii ngoma yanakoelekezwa, yani fikiria hapa, haya ni maji yaliyokuwa yanaletwa. Msimu huu ni msimu wa kupanda, kwa hiyo ni maji yanayokuja kwa ajili ya kupandia, lakini yametosha kwenye maeneo yanayopanda, hadi wanaelekezea yabaki kwenye huu mfereji yanaenda. Ukumbuke haya mashamba yote huku manake yamepata maji. Unaona hapa, hii ni mfereji wa kuingizia maji kwenye mashamba haya. Sasa angalieni eneo la kuingizia maji kwenye mashamba, hamna hata msukumo unaoona wa maji mengi kwenda, kwa sababu tayari maji yaliyoko kwenye shamba kiwango kilichoko kinatosha, si ndio? Lakini njoni sasa tuangalie mpunga uliopo shambani, afya yake inayoonekana kwenye mpunga ambao uko eneo lenye maji, ambao mpunga wenyewe ushaanza kuchanua, ule wa kwanza kabisa kupandwa. Haya jamani, sasa mnaona hali ya mpunga huu hapa. Ni mpunga ambao ule wa kwanza kabisa kupandwa, ambao mnaona umeanza kuchanua, si unaona ile hali? Kwa hiyo haya ni mashamba ya mwanzo kabisa, mpunga umeanza kuchanua. Angalia sasa level ya maji ilivyo. Ukiona hii level ya maji inakuonyesha muonekano tu wa haya maji, sio maji ya kuungaunga, yaani ni maji yaliyomo humu, yamefungwa kwenye milango, mtu ameyabalance, yamekaa, yametulia, wameyalock, yamebaki hapo. Hapa ndio unasikia mtu anasema nimelima, nina uhakika wa kuvuna, kwa sababu hapa saizi hata usipoingiza tena maji mapya, haya maji mpaka unavuna. Unaona kwa hali iliyoko saizi, kwa sababu ni maji ambayo yako stable, hayaonekani kwamba yanatoka na yanaingizwa, ni maji fulani unaona. Kwa wale ambao wameshawahi kukaa vijijini, ukionaga maji ambayo hadi hivi vidude vimeanza kuotelea vile, ni maji fulani yaliyokaa kwa muda, sio? Sasa ukiangalia hali ya mpunga ambao umeanza kuchanua ulivyo, ndio uko kwenye hali hii sasa hivi. Unaona hichi kinachotoka, mpunga uko kwenye hali ya maziwa maziwa, si unaona? Sasa huu ndio mpunga ambao ndege zinaishi nao, kwa sababu ndege haili hichi kimpunga, inatoboa ili kupata hichi kimaziwa hichi ambacho kiko ndani ya huu mpunga sasa hizi hiki. Umeona hii? Kwa hiyo huu ndio mchele sasa. Kwa hiyo ukifyonzwa huu, sahau kuhusu kitu kinaitwa mchele. Kwa hiyo unaachiwa hili peke yake, hili liganda. Ndio unasikia wakati wa kupeperusha pale, unasikia mpunga wenu una mapepe sana. Sasa ile neno mapepe lile ndio lilitokea, yaani kitu ambacho unasikia mtu wewe mapepe wewe, maana yake hujui hauna kitu. Mapepe ni kitu ambacho kimefyonzwa kitu chake cha ndani. Kwa hiyo ndio hali iliyoko sasa hivi ya mpunga ambao umetunzwa. Angalia matuta yanavyoonekana ya mle katikati. Shamba safi, halina palizi, halina majani, yani unaona ni mpunga ndio unaouona. Hapa ni lazima huyu mtu akiwa na shamba lenye muonekano huu uwe na uhakika. Yaani saa hizi ukienda benki unataka kukopa hela, ukiambia twendeni mkaone shamba langu, ukimleta mtu hapa, huyu afisa wa mikopo wa benki hapa anakuuliza unataka shilingi ngapi? Hawana mashaka kwamba huyu mtu ni atavuna kwenye hii level. Yaani hapa hata haya maji yaseme hayataingizwa mapya, bado unauvuna huu mpunga kwenye level ambayo uko. Na tukijipa wiki, kwa mfano tuseme tuondoke baada ya wiki moja mbili turudi kuangalia huu mpunga, hakuna ambao utaona hauna mpunga. Ngoma imeshaenda. Yaani hapa mpunga unakimbia ile mbaya. Kwa hiyo huu ndio mpunga wa awamu za kwanza kabisa kwenye kupanda. Sasa kama huu mpunga utavunwa let's say baada ya mwezi mmoja au miwili kutoka sasa, wale wanaoulizaga kuhusu shamba, je, lingeweza kulimwa mara mbili? Ukweli ni kwamba lingeweza, kwa sababu still ukiwa una mbegu, si unaona kuna mbegu iko hapo, unaweza kuja kupanda, lakini watu wengi hawapendi kupanda mara mbili kwa sababu ya utunzaji tu wa hayo mashamba ambayo wako nayo. Kwa hiyo haya mashamba mnaweza kuona sasa kutoka hapa unaangalia hivi mpaka unaona mipaka yake ni miti, yaani unaona yale mamiti miti mengi yale. Kwa hiyo ndio mipaka hayo ya eneo tu la mwekezaji, ambapo ukivuka tu hiyo miti unaenda kwenye mashamba ya wananchi ya nje. Unaona hii maana hii, ukisikia sasa Mjamzito, mpunga mjamzito. Unaona ndio huu hapa. Usitukane mamba kali, usitukane mpunga na uzazi ungali, yani hapa uzazi ndio ungalipo, yani ndio mpunga mjamzito ndio unaonekana hivi. Umeelewa eh? Kwa hiyo ukishaona ngoma iko hapa, maana yake kinachotokea hiki ndio kiko humu ndani. Kwa hiyo vinavyoendelea kwenda kinapanda kinapanda, alafu nasikia kitu kimechanua kutokea hapa. Sasa cheki limpunga lijawazito, cheki lilivyo nona, lina afya. Unaelewa? Kwa hiyo lazima uwe na uhakika wa matokeo. Sijui kama mmejifunza kitu eh. Lakini angalieni mpunga ulivyopacha kati ya shina na shina. Yaani kinachoenda juu. Sasa kama hichi kitawi si ni kimoja, unaona kina ujauzito, maana yake hiki chenyewe kinabeba suke lake na cha pili. Kwa hiyo pale ukihesabu vile vishina viko vingapi, maana yake hivyo vyote vinabeba masuke yake, masuke yake. Ndio maana unaona kwenye lishina limoja ugogote kumebeba mamipunga mengi, ndio unasikia mpunga wote umelala hivi, umeelemewa, limezalisha madude mengi yanaizidi nguvu hadi hiki kimti, yanabendi hadi pembeni upepo ukipuliza, kwa sababu ya matunzo. Hii ngoma imekula mbolea ya kutosha, inakula maji ya kutosha, imekula palizi ya kutosha. Yaani hapa hamna ubaili ubaili. Umeona? Kwa hiyo ngoma ikiongezeka hapa kidogo, ukichanua chanua wote hapa, ndio shughuli ya ndege inaanza rasmi, even if ndege ziko moja moja. Kwa hiyo ukisha chanua sasa wote, ndio humu unasikia shughuli ya kulinda ndege inavyochachamaa. Umeona? Kama atoshi. Atoshi kwa sababu karibu babangu, karibu sana.
Nilikuwa na swali.
Yes.
Kwamba huu mpunga huu mbegu yake nafikiri ni ile Salo 5 eh?
Ndio.
Uzuri wa hii ni kwamba hata uwe umepata upepo namna gani hauanguki. Lakini ile mbegu kama Super ile au Kilombero ni kwamba ukipata upepo na ukiwa umeshabeba unaanguka.
Kilombero hiyo Sasa huu unaweza usianguke, unalala.
Sasa huu Unalala.
Yaani unaegama kwa sababu ikishafikaga point ama yote yamezaa haya. Sasa mpunga umeutunza vizuri, kinachofanya ubendi ni kuelemewa na mzigo ulioko juu. Kwa hiyo unaweza kupata umelala hivi. Sasa hiyo pia ni timing ya mwenye shamba kujua hivyo vitu. Pindi mpunga ambapo unakuwa umelala hivi, wakati unaleta ile mashine harvester kwa ajili ya kuvuna, ni lazima uwepo wewe mwenye shamba unajua kabisa mpunga wangu umelala hivi. Kwa hiyo harvester iingilie kule ambako mpunga umelala kuja huku, kwa sababu kuna madereva wengine kichwa maji. Hapa ngoma inavunwa mchana na usiku, mpunga umelala hivi anaingilia huku, kwa hiyo anajikuta anatembea na uvuna wa juu, wa chini unakanyagwa. Lakini akitokea kule ulikolala, maana yake anauchota kuja hivi. Kwa hiyo mpunga ukilala hivi ni lazima wakati wa kuvuna umake sure uko around ili kumguide huyo dereva wa ile combine inayovuna kujua kabisa kama imelalia kule, ngoma ianzie kule kuja huku. Sasa changamoto inakuwaga, je, mpunga wote umelalia, hii plot nzima wote umelalia kule, na sehemu pekee ambayo mashine ile iingilie lazima iingilie huku, unafanyaje hapo? Kuna watu wengine wanajisikiaga uzito wa kuingia kazi ya ziada, kwa hiyo wanaanza kusema ipite tu inaokoteza, lakini ukweli ni kwamba unawatafuta watu wanaingia na zile niliyowaambia tuliokuwa tunafyeka kizamani na zile screm zile, wanafyeka njia ya kupitisha hiyo mashine kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kufyeka unaurushia juu tu hivi, mnafyeka mnautupia tu juu, mnatengeneza kibarabara kimoja hadi kule ambako hiyo mashine itatembea kwenda, ili ikapate njia. Kwa sababu ikifika mwisho inakula kwanza kule mwisho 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 hadi papatikane papana pa kugeuzia, then inavyokuja inauchukua na ule mlioufyeka hivi. Kwa hiyo unapata njia nzuri sana na mpunga wako unakuwa salama, si ndio? Kitu kingine, hivyo vistori vingine tutaongea wakati wa kuvuna. Wakati mwingine wa kuvuna pia ile chekecha ile inayovuna, kwa sababu nimewambia zile mashine zinachekecha zenyewe mpunga kupeperusha, sio? So wakati mwingine ile nguvu ya kupuliza ili mapepe yatoke, dereva anaifungulia kubwa, so ikisukuma inasukuma mpaka mpunga. Kwa hiyo ikipita namna hii unapita unakagua. So ile harvester ikienda unaenda kupekua yale majani ya nyuma. Ukiona kuna mpunga unamwagika, unamsimamisha, unaambia apunguze ile pulling aliyoiweka ya kusukuma, kwa sababu mpunga unamwagika. Kwa sababu utaona wakati mwingine tukija wakati wa kuvuna mtaona si hiyo mashine huko hapa unavuna, unasikia kuna wamama wako pembeni hivi na viroba wanakusubiri, yani useme tu nimemaliza hii process naingia hivi, wanaingia hapa. Ukifika pale watu wanatoka na gunia huko, unaweza kurudi kupigana. Kwa hiyo Ukimwambia dereva anapunguza ule msukumo wa injini inayosukuma kupeperusha mpunga mle ndani kabla ya kuupaka, apunguze ule msukumo kwa sababu unasukuma sana, so unasukuma hadi na mpunga. Lakini uzuri wake hao watu wenyewe wanaofanya hivyo kwa sababu wanajua, na ukifuatilia hivyo wanapunguza. Usipofuatilia yeye, ukumbuke anayevuna anataka hesabu, yani avune plot fast fast. Kwa hiyo anaingia anaenda tu, yeye hajui anamwaga. Hiyo ni kazi ya wewe kuangalia ili ku make sure upate hasara kwenye hizo issue.